Mechi 7, magoli 7 kwa General Moses Phiri. Ubora mkubwa anauonyesha akiwa na Simba katika ligi kuu na pia klabu bingwa Afrika. Leo nitakupa kwa undani siri ya ubora wa Moses Phiri, jinsi gani anaweza kuja kuleta ushindani katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu mwisho wa msimu. Mpaka sasa Moses Phiri ameshika nafasi ya pili kwenye mbio za ufungaji bora akiwa na mabao yake 4, nyuma ya Reliant Lusajo mwenye mabao yake 5. Moses Phiri ameshacheza michezo 5 kwenye ligi kuu Tanzania bara sawa na dakika 409 na amefunga mabao 4. Hii ni sawa na kusema Moses Phiri ana wastani wa kufunga bao moja kwa kila dakika 102, huku kwenye klabu bingwa akiwa na mabao 3 katika michezo miwili dhidi ya Nyasa, huku Simba kwa ujumla ikiwa imefunga mabao 3. Hivyo Moses Phiri amehusika kwa 100% katika kuifungia Simba mabao yote kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu mpaka sasa.
Je, ni nini siri ya Moses Phiri kutokana na ubora anauonyesha?
Kwanza kabisa, ubora wa Moses Phiri unatokana na kasi yake. Kwani Moses Phiri ana uharaka wa kufika kwenye maeneo ya hatari kutokea nyuma kwa wakati sahihi. Mfano ni bao alilofunga dhidi ya Kagera Sugar dakika ya 43 ya mchezo baada ya kuwahi mpira uliogonga mwamba kutokana na shuti la moja kwa moja la Chama katika pigo huru. Kasi na uharaka wa Phiri ukamfanya kuwahi katika tukio na kumalizia kirahisi mpira ule na kuweka kambani. Hivyo kwa mshambuliaji mwenye kasi na uwezo wa kufika katika maeneo sahihi, hunufaika na mipira yote ya pili itakayokuwa inadondoka katika boksi la timu pinzani. Jambo jingine linalomfanya Phiri kuwa bora basi ni uwezo wa kutumia miguu yote miwili kiufasaha, yani kulia na kushoto. Hivyo Phiri ana uwezekano mkubwa wa kumwadhibu mpinzani kwa namna yoyote ambao mpira umekuja. Mfano ni goli alilofunga dhidi ya Dodoma Jiji dakika 44, shuti kali kutokea mita zaidi ya 25 kutokea lango la Dodoma kwa mguu wa kushoto. Licha ya kwamba Phiri anatumia zaidi mguu wa kulia kukokota na kukimbia na mpira, lakini hakuona shida kutumia nafasi kwa mguu wa kushoto kutokana na eneo alilokuwepo kuhitaji zaidi mguu wa kushoto. Hivyo Phiri ubora wake unajengwa pia na uwezo wake wa kutumia miguu yote kiufasaha. Jambo la tatu ni uwezo wa kukaa kwenye nafasi nzuri pindi akiwa hana mpira. Kunamfanya kuwa bora katika kumalizia kazi kiurahisi. Mfano ni hapo juu. Wakati Chama yupo na mpira, Phiri alijiweka katika eneo la kumrahisishia Chama kutoa pasi, kwani alikimbia katika uelekeo wa upofu wa mlinzi, yaani kukimbia nyuma ya mgongo wa mlinzi wa mwisho. Hii haikumpa shida Chama kumwekea na Phiri kumalizia. Na miongoni mwa sifa za mshambuliaji wa kisasa basi ni kuwa na uwezo wa kukaa kwenye nafasi nzuri pindi hana mpira. Na hii sifa Phiri anayo. Hivyo ni mshambuliaji hatari. Sifa nyingine ya Phiri inayomfanya kuwa bora basi ni uwezo wa kujitengenezea nafasi mwenyewe kwa aidha kupiga shuti la umbali mrefu kama alivyofanya dhidi ya Dodoma Jiji. Alijisetia kwa mguu wa kulia na kupiga shuti kali kwa mguu wa kushoto na kuifungia Simba bao la pili. Lakini pia uwezo wa kuwahadaa walinzi wawili au hata watatu na kufanikiwa kuwakwepa na kwenda kulichungulia lango. Mfano mzuri ni katika mchezo dhidi ya KMC. Goli la kuwatanguliza Simba linaweza kukupa picha halisi ya hichi ninachokizungumza. Hata akiwa nchini Zambia alikuwa anasifika sana na sifa hii. Ana uwezo binafsi wa kushinda vita ya wawili dhidi ya mmoja na uwezo mkubwa wa kukokota mipira. Mpaka sasa katika ligi kwa alivyoonyesha ni ngumu kutomweka katika miongoni mwa washambuliaji hatari wa kigeni waliowahi kucheza ligi kuu bara. Siri nyingine ambayo Moses Phiri anayo basi ni kumudu kucheza namba zaidi ya moja uwanjani. Yaani huyu mwamba mweke namba 9 kamili anacheza. Ukimweka mshambuliaji pacha anacheza naye bila shida kama ilivyokuwa Zanaco alipokuwa akicheza na Rogers Kola na bado alikuwa hatari. Au mpange winga aidha kulia au kushoto bado anakuhakikishia ubora ule ule. Mfano ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambapo alipangiwa majukumu ya kucheza kama winga ili kumpa nafasi John Bocco kusimama mbele kama mshambuliaji, lakini bado alikuwa hatari na aliwaadhibu Dodoma. Kasi yake, uwezo wa kukaa kwenye nafasi, uwezo wa kutumia miguu yote kiufasaha na uwezo wa kupiga mashuti ya mbali kunamfanya Phiri acheze namba zote za mbele katika majukumu ya kushambulia. Pia anabaki kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari na wasumbufu kwa walinzi.
Kwani ni vigumu kumzuia kwa kumpangia mtu wa kutembea naye, kwani Phiri anazunguka maeneo mengi uwanjani kulingana na mpira unavyoenda. Akihitajika kushuka ili aungane na viungo atashuka, akihitajika chini kabisa pindi timu inashambuliwa atarudi, akihitajika kukimbia atakimbia, na akihitajika ndani ya boksi ataonekana. Huyo ndiyo Moses Phiri General. Je, una maoni gani juu ya huyu mwamba? Usiache kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Asante, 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 asante.